Miezi kama miwili iliyopita, aliyekuwa mtangazaji wa Ayo TV Asteria Mvungi alitengeneza vichwa vya habari kwa kuandika vitu vingi sana katika peji yake ya Instagram ambavyo viliwashangaza wengi. Kuna watu ambao walikuwa wanatupia shutuma, kuna watu aliwaelezea kumkosea na vitu vingi sana. Lakini vile vile alielezea kuhusiana na uhusiano wake na Diamond Platnumz. Akawa anamuelezea kama ni mwanaume anayempenda sana na anaamini kwamba siku moja watakuja kuwa pamoja. Aliongea vitu vingi sana na kiukweli mpaka watu wakawa na wasiwasi kwamba kuna kitu hakipo sawa, kwa sababu kuna vitu ambavyo anaviongea ambavyo vingine vilikuwa vinashtusha kweli kweli. Yeye mwenyewe pia katika maongezi yake alisema kuhusiana na wakati fulani amewahi kupelekwa katika wodi ya vichaa pale hospitali ya Muhimbili na ndugu zake, na akawa anakataa kabisa kuhusiana na yeye kuwa na tatizo la akili na kueleza kwamba amerogwa na ndio maana hafanikiwi na vitu kama hivyo. Posti yake ya mwisho aliweka Julai 15, na hii ni baada ya kuwa amefuta zile posti zingine zote zilizokuwa very very controversial. Sasa leo amerejea tena Instagram kuandika taarifa hii kwa umma akisema, public note. I write this note in my clear mental state, as I am aware of the damage I have caused to myself and others, my family to be precise, during my breakdown in July this year. So anaeleza kuhusiana na kwamba anaandika waraka huu akiwa na utimamu katika akili yake. Anaelewa kwamba madhara aliyosababisha kwake mwenyewe lakini pia kwa watu wake, hasasa familia yake, wakati haya yaliyotokea, yani hiyo breakdown ya Julai mwaka huu. I used this platform to clear out many issues related to my personal life slash work. Kwamba nilitumia jukwaa hili kuweka sawa mambo mengi yanayohusiana na mimi binafsi pamoja na kazi. I said too much, nilisema sana. A little too much maybe. And yes, this platform was not the right place for me to spit all of it. Kwamba jukwaa hili halikuwa ni sehemu sahihi ya mimi kuyaongea yote hayo. As for Diamond, since he was the one who called all the attention out of all things I said, kwamba na kwa Diamond sababu yeye ndio ambaye inaonekana alipata ile attention zaidi kwa yote niliyosema. It is true we had a relationship, but that was a long time ago and neither him or I intend to pursue it. Yalipita siku nyingi, kwamba ni kweli tulikuwa na uhusiano, lakini hiyo ni muda mrefu sana na sio mimi wala yeye ambaye anatarajia kuendeleza. Yalipita siku nyingi. Mengine ya nani kamuua nani na nani kamroga nani, naomba yapotezewe tafadhali. It shouldn't have come out that way. Because of this, I have hurt some people, my mom, my family and my close friends. Kwamba sababu ya hii nimewaumiza watu wangu, mama yangu, familia yangu na marafiki zangu wa karibu. I have already seek the medical and psychological attention that I needed. I'm happy to say that I'm well and doing better. Kwamba tayari nimeshatafuta msaada wa kisaikolojia niliokuwa na uhitaji. Nina furaha kusema kwamba naendelea vizuri. Note, it is my advice that you speak up whenever you feel you need to. Do not pile things up kama mimi. Kwamba ushauri sasa unatakiwa uongee pale ambapo unajihisi ama unahitaji kufanya hivyo. Usikusanye vitu kama mimi. Speak up and talk things out. Zungumza na vitoe vitu nje. Asteria Mvungi. So hiki ndicho ambacho amekiandika, na of course kila mmoja anakumbuka kile ambacho Asteria Mvungi alikiandika kipindi hicho. Ameweka hizi post ambazo kikweli zilikuwa zinawashangaza watu sana. Bila shaka kipindi hiki ambacho alikuwa kimya alipata huo msaada na amekiri kabisa kwamba hapa yupo vizuri, na pengine tutarajie kuona mengi zaidi kwake, na pengine Mungu amsaidie ili hayo yaliyotokea miezi hiyo miwili iliyopita yasije yakatokea tena, kwa sababu kiukweli kila mmoja alikuwa anapata wasiwasi kwamba Asteria ataongea kitu gani kingine, kwa sababu alikuwa akiongea vitu vizito sana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.